Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Na kupata kujua yaliyo kweli. Nami nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, baada ya wokovu kinachofuata ni wewe kukaa kwa unyenyekevu, ujifunze iliyo kweli. Kitu ambacho shetani amekifanya kwa watu, kwa sababu anashindwa kuzuia watu kuokoka, anakuacha uokoke, halafu anakukamata ukiwa kanisani. Na ninasikitika kusema hivi, haipendezi masikioni mwa mtu ambaye anatembea na Mungu kwamba shetani anakufata huko huko kanisani. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kujua au kupata kujua yaliyo kweli. Ndio maana kwenye Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, nayo kweli na kweli ni neno lako. Imeandikwa hivyo kama sikosei, lakini anasema nawe uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo hapa tunaona anasema ambaye hutaka watu wote. Kwa hiyo jambo zuri mbele ya Mungu ni watu kupokea wokovu, halafu nini kifuate? Kisha wapate kujua kweli ya Mungu, yani neno la Mungu. Oho. Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba naunganisha kwenye ile Hosea, inakuja tu nasikia kwamba kwa nini watu wanazidi kuangamia baada ya wokovu, baada ya kutangaza nimeokoka. Kwa nini watu wanaangamia? Ni kwa sababu ya kukosa maarifa, maarifa yanayotokana na kweli ya Kristo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, wewe rafiki yangu, dada yangu, mama yangu uliyeokoka, nataka nikuambie ni bora usingeliokoka kama hutaki kuijua hiyo kweli, kwa sababu haitakusaidia wewe kuitwa umeokoka. Lakini wapo watu waliokuwa wameokoka, wamekaa kwenye wokovu, wameijua kweli, wakajua vipawa vyao, wakajua karama zao, halafu wamerudi nyuma. Hao ndio watu ninaozungumza nao. Na tumesikia hapa kwenye mithali hii anasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Sasa rafiki yangu, haya sio maneno yangu mimi, na mimi sina lugha nzuri ya kuyatengeneza yakaweza kusound kama ambavyo wewe ungetaka. Na hii ndiyo Injili. Hii ndiyo Injili. Wewe uliyerudi nyuma, rafiki yangu, Yesu anakuita tena. Bado mlango wa neema ukingali wazi. Tuko katika majira ya hatari. Guest house zinajaa kuliko makanisa. Baa zinajaa kuliko makanisa. Matamasha yanajaa kuliko kanisa linavyojaa. Na hii ni huzuni. Ukisikia msiba huu ni msiba namba moja ambao ni mkubwa. Na siwezi kusema samahani kwa sababu nasema maeneo hayo yasiyomtukuza Mungu yenye kusababisha mauti ya kiroho na ya kimwili yanajaa kuliko kanisa, ambapo ndipo wana wa Mungu tumeambiwa wala tusiache kukusanyika. Penzi msikilizaji, ni wapi ulipojikwaa ukadondoka? Sikia sauti ya Mungu usiku wa leo. Mungu anakukemea. Ndio maana unasikia anatumia lugha ya kuweza kukukwaza. Lakini kumbuka yeye ni Baba, tena ni Baba wa mbinguni. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena ni mwisho. Ni mwanzo tena ni mwisho.
Nataka nikwambie kwamba katika Yeremia sura ya 15 mstari wa 19 neno la Mungu linasema, umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma, ndiyo maana nimenyosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza. Nimechoka kwa kughairi. Oh, riama. Mungu akisema nimechoka kwa kughairi. Mpenzi msikilizaji, Mungu anaposema